Naam, asante sana mtazamaji kwa kujumuika nami. Karibu. Polisi wamefukua miili mingine mitatu inayoaminika kuwa ya wafuasi wa mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie. Miili hiyo ilifukuliwa kwenye makaburi yaliyoko katika kijiji cha Shakahola katika eneo la Malindi. Miili hiyo ilikuwa imezikwa karibu. Hadi kufikia sasa wapelelezi wamefukua miili 26 na hivyo kufikisha idadi ya miili yote kuwa 58. Polisi wanasema makaburi yanaaminika kuwa na miili ya wafuasi wa kanisa la New International Church la mchungaji Mackenzie. Naam, kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa tume ya kuajiri maafisa wa polisi NPS Eliud Kinuthia ametoa wito kwa Wakenya kutoshiriki maandamano ili fedha zinazotumika kununua vitoa machozi ziweze kutumika kumsaidia Mkenya wa kawaida. Amezungumza haya alipokuwa akijumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika swala ya Eid ul-Fitr msikitini Ridhadhwa Kisiwani Lamu. Ali Eliud ameshinikiza wakazi wa Lamu kuishi kwa amani, ushirikiano na uwiano pasi na kuzingatia misingi yao ya dini, rangi wala kabila. Amesema serikali kuu inatumia takriban shilingi bilioni 8 fedha za bima kwa maafisa wa polisi, akisema afisa wa polisi anapoumia kunradhi kwa kupigwa mawe kwenye maandamano ni gharama zinazoweza kuepukika.
Kazi inakuwa rahisi kama viongozi wa dini, viongozi wa imani wakishirikiana na kuomba na kuleta amani. Kazi ya maafisa wa polisi inakuwa rahisi. Tumeona wakati uliopita wananchi wameumia, na tumesikia na tumewapa pole, na pia na mimi kama mwenyekiti ni mzuri pia na mimi niwaambie maafisa wangu wa polisi pia wameumia. Na hii mvurutano haileti shangwe, haileti furaha kwa pande yoyote. Niko na jukumu ya kuwajali wafanyikazi wangu. Anapoumia mmoja, ninalipa kwa insurance bilioni 8 kuwakava maafisa wa polisi wote ili wakienda hospitali watibiwe. Kwa nini hii pesa itumike kwa mambo ya bima na ili hali maumivu yaliyokuja kwao sio ya kawaida, sio malaria, sio ugonjwa wa kawaida? Maafisa wa polisi wote na waelekeza wafuate sheria ya kazi. Kama mwananchi ako kwa amani na hajakudhuru, tumia kiwango cha wastani kile ambacho kinastahili kwa hali hiyo. Na kama unaona kuna zidi ama inazidi kuhitajika nguvu zaidi, sheria inasema umuarifu ule mwananchi ya kwamba sasa ikizidi hapo uko na ruhusa wa kutumia nguvu zaidi.
Tukiachana na hayo ni kwamba idara ya upelelezi wa kesi za uhalifu haijampata na hatia mwanamuziki Lawrence Njuguna maarufu kama DJ Fatso na watu wengine wawili kuhusiana na kifo cha Jeff Mwathi. Aidha, idara hiyo haijabainisha iwapo Mwathi alijiua kwa kujitoa uhai ama alisukumwa. Mkuu wa idara hiyo Mohamed Amin Jumatano alisema tayari walihitimisha uchunguzi na kumkabidhi kiongozi wa mashtaka faili hiyo. Uchunguzi aidha haukuonyesha iwapo marehemu alilawitiwa kama ilivyodaiwa. Mwathi aliaga dunia tarehe 22 mwezi Februari. Naam, na kufuatia ongezeko la visa vya ajali barabarani kote nchini, serikali sasa imeapa kuanzisha mpango maalum wa kuchunguza shule zote za mafunzo ya madereva ili kuhakikisha wamehitimu kikamilifu katika kutoa huduma kwa wanafunzi. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen ameshikilia kwamba madereva wote watapitia vipimo vya lazima punde kipindi cha leseni zao kitakapokamilika. Murkomen aidha amefichua kwamba magari yote ya uchukuzi wa umma na madereva watapitia vipimo vya kiafya kuhakikisha kwamba wana uwezo wa utendakazi wao.
Ruto na tutaamuka tumchague, na tukasema Raila ajue we open the server by voting William Ruto. Maandamano hatuendi sisi, he can come to Central Kenya. Ameharibu mali yetu, hataendelea kwa mali yetu.
Hii mambo ya kuongea tumekubali kuongea, na ile kamati yetu tumetuma pale, tumewapatia nguvu vile rais wetu alisema, wakae chini wasikizane, waongee about anything.
Mi nimekuwa nikijiuliza tu swali moja, hii server yenye huyu mzee wetu anataka ifunguliwe, Nani amekataza yeye kufungua? Si aende afungue hiyo server. Because William Ruto hana server, Gachagua hana server. Huyu mtu anataka server ifunguliwe. Si aende tu afungue hii server na wachane na Gachagua na Ruto na watu ya Gatundu na wanabiashara.
Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunakuletea kauli kuhusiana na taarifa hiyo ya usalama wa barabarani ambayo ilitolewa awali na Waziri Kipchumba Murkomen, waziri wa uchukuzi. Kwingineko ni kwamba mbunge wa Mwingi ya Kati Daktari Gideon Mulyungi ameisuta serikali ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwa kile alichokitaja kuwa serikali inaodanganya Wakenya kuhusu kuwepo kwa unga wa bei nafuu. Akizungumza katika taarifa ya Waita Mwingi ya Kati, Daktari Mulyungi aliwauliza wakazi kama wameuona unga huu wa bei nafuu akiahidiwa ama walioahidiwa na serikali kuu, huku wakazi wakijibu kuwa hawajauona. Mulyungi ameitaka serikali kutimiza ahadi yake ya kuwapa wananchi unga huo wakati huu mgumu kiuchumi.
Walituambia bei ya unga imeteremka kutoka 200 mpaka 165. Hapa Katuluni bei ya unga imeteremka, imeteremka, bado iko 200. Kwa hivyo ukacheza na Ruto, hapa hakuna wajinga. Mutafute wajinga nyumbani kwenu, mukadanganya watoto wenu wale mmezaa na mabibi zenu, sio watu wa Mwingi Central na Ukambani na Wakenya.
Tukiachana na ya unga, viongozi wa Kiislamu ukanda wa North Rift wamemhimiza kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuweka kando wito wake wa kufanya maandamano kote nchini na hata mazungumzo ya mapatano yanapoendelea. Wakizungumza katika msikiti wa Masjid Nur mjini Eldoret wakati wa kuadhimisha sikukuu ya mwezi mtukufu wa Eid ul-Fitr, mwenyekiti wa maimamu ukanda wa North Rift Sheikh Abubakar Bini amesema kuwa uchumi wa taifa unasambaratika mno na kwamba maandamano yatausambaratisha hata zaidi.
Rais wetu aliyechaguliwa na wananchi wote tunamuomba amsikize na Raila akubali kufuata sheria za nchi, kwa sababu tayari nchi hii ina rais aliyechaguliwa kwa katiba na aliyeidhinishwa na IEBC kwanza, pili na mahakama kuu.
Kujaketiwa na kumeingia siasa. Sasa na huku hajazungumza mwenyewe, kumeingizwa siasa, watu huzungumza kwa niaba yake. Kwa nini watu wamemkhalifu?
Amani ni bora kuliko kitu chochote, na majadiliano ni umuhimu, kwa sababu hawajakaa kujadiliana. Majadiliano yanavunjika bila ya vikao kukaa. Tungewaambia wakae wajadiliane, maelewano kama hayakupatikana.
The interest of the country should come first, then an individual. So me, I would like to really tell these two leaders to come forward and to sit and have a dialogue.
Mwenyekiti mpya wa tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi nchini David Oginde sasa anakabiliwa na changamoto ya kuongoza kwa ujasiri vita dhidi ya ufisadi nchini hata anapoanza kuchukua usukani kwenye tume hiyo ya EACC. Mbunge wa Mbooni Erastus Kivasu anasema kuwa katika kuidhinishwa kwa Askofu Oginde, bunge la taifa lina imani na kwamba Oginde ana uwezo wa kuongoza vita dhidi ya ufujaji wa mali. Oginde hata hivyo ameonywa kuwa iwapo hatatimiza matakwa yake kwa wananchi, basi bunge litamfurusha.
Kama bunge tukaweka Bishop Dr. David Oginde ndio awe chairman wa Ethics and Anti-Corruption Commission. Tunamtakia mema. We hope he is going to finish up the corruption that has been in this country. Without corruption, this country can go far. With corruption, this country can go anywhere. So it is now his duty to go to the devolved offices, to go to the national offices and clean. Akishindwa pia tutamwonyesha njia.
Aliyekuwa mgombea urais kwenye uchaguzi uliopita Reuben Kigame amewataka Wakenya kuungana kwa pamoja na kupanda miti ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi nchini. Akizungumza katika warsha iliyofanyika afisini za shirikisho la walemavu wa kusikia Nairobi, Kigame amesema upandaji miti ni jukumu la kila Mkenya ili kusaidia kuwafikia lengo la miti bilioni 15 kama alivyopendekeza Rais William Ruto. Zaidi ya miti 1,000 ilipandwa katika warsha hiyo.
Thank you, thank you, our deputy director. Ndio isiweze kunyauka.
We are here to launch the Blind Go Green, which is an initiative of planting trees around the country. We are very, very excited to see the inclusive part of climate change intervention being started right here at the Kenya Society for the Blind. We want to thank the government for insisting that planting trees becomes a priority. As persons living with disability, we are part and parcel of building Kenya. Tunajenga Kenya pamoja.
The Blind Go Green is only but the beginning of this initiative. We anticipate that persons with other forms of disabilities, like the physically handicapped, persons with hearing impairment, persons with intellectual disabilities, will also join this call, so that at the end of the day we make it a movement and we make a positive contribution in impacting on our environment.
For each one of us, if we follow to say if you have a quarter of an acre, then you should have 8 trees, 1/8 of an acre, 8 trees, a quarter, 16, just like that. Then even within the concrete, as we plan our houses, we must leave room for planting trees in our compounds.
Na mtazamaji, na ilikuwa ni furaha ya vifijo na nderemo kwa familia, marafiki na wa Vincent Kejitan ambaye alifunga pingu za maisha na mpenzie Josephine Kejitan na mhariri ama Kejitan ni mhariri katika kitengo cha utumbuizaji hapa kwenye shirika la The Standard. Hafla hiyo ya harusi ilifanyika katika kanisa la ICC Imara na kuhudhuriwa na mamia wakiwemo wanahabari kutoka shirika hili la Standard.
It's been an amazing day. We were expecting the rain actually, so it has not messed anything up. I am Josephine, Kilian's new wife, as of...
The one and only wife.
Yes, we are very excited and looking forward to the next chapter. Yeah.
Siku ya leo ni siku ya furaha zaidi katika maisha yangu kwa sababu nimepata mke na unaona vile ni mrembo sana. Na I can't wait to live the rest of my life with this very beautiful lady next to me here.
I think advice I could give to young people is marriage is beautiful. Marriage is beautiful. You just have to be intentional, work hard at it, make sure that you constantly, continuously pursue your wife.
Continue to be a noble wife. Character is the most important thing. And remember that ripoti unapatia Mungu at the end of the day.
Na bila shaka ndoa ni kitu kizuri, tuwatakia kila laheri katika siku zao zijazo. Kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa serikali na Wakenya kutia juhudi zaidi kuwasaidia watu wenye magonjwa yanayoweza kutibiwa na haswa miongoni mwa watoto wenye ulemavu. Akizungumza mjini Kijabe, Kiambu siku ya Ijumaa wakati wa matembezi yaliyolenga kuhamasisha umma kuhusu maradhi ya watoto na kuchangisha fedha kwa sababu ya tiba ya watoto hao, wadau walioongozwa na aliyekuwa mbunge David Sankok wamesema kuwa wanaelekea kuwa watoto wenye ulemavu una uwezo wa kurekebishwa wamesahaulika.
So far, person with disability in this country don't pay taxes. The aim of that was for them to be able to use the taxes that they were supposed to pay to buy assistive devices. Also, we exempt All equipments that are supposed to be used by persons with disability, but due process have to be followed. Sometimes our officers are not doing due diligence. Some people want to corrupt the system so that they import vehicles in containers and claim that they are assistive devices, probably put a few wheelchairs and masquerade as their assistive devices.
Due to this great demand, we want to raise money, we want to expand our theater and expand our services so we can reach every child who has a correctable deformity in Kenya.
Corrective surgery costs about not less than 150,000 for one single surgery. And therefore, if you multiply that by the number, you find we are talking about a huge amount of money, which the hospital doesn't have, our donors can't raise, and at the same time, the hospital does not charge those who are being treated.
Zaidi ya wakazi 100,000 katika kaunti ya Turkana wamelalamikia ukosefu wa vitambulisho vya kitaifa. Wakazi hao wanadai kuwa ukosefu wa vitambulisho hivyo kunawanyima fursa na huduma muhimu katika idara mbalimbali za serikali. Wanadai kuwa mamia ya wafugaji katika mpaka hawawezi kupata vitambulisho kwani mara nyingi wanalazimika kuvuka mpakani na kuingia katika taifa jirani wakati wa kiangazi. Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kiambu sasa wanaonya wenzao kutoka maeneo yaliyo na idadi ndogo ya watu kuanza shughuli ya kujenga madarasa maeneo yao kabla ya kuanza kupigania kuondolewa kwa mpango maalum wa kugawa fedha za ujenzi wa shule. Walipokuwa wakishinikiza usambazaji wazi wa rasilimali kulingana na idadi ya watu kupitia mpango wa mtu mmoja kura moja shilingi moja, viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe na mwakilishi wa kike Anne Muratha wamejuta kwamba katika siku za awali kaunti kama vile Kiambu zimelazimika kufunza wanafunzi kutoka maeneo ambayo viongozi wao wamefeli kuwekeza katika miundo misingi ya elimu.
Kaunti zingine tumekuwa tukiumia kwa sababu juzi mliona watu wakipigana mpaka wakakufa kwa sababu ya basari pale Ruiru. Yet sisi tunapewa 4,000, 5,000 na 1,000 ikiwa mingi inafika 6,000. Lakini kuna counties zingine wanapewa pesa, wanasomesha watoto wao mpaka ng'ambo, to a tune of even 100 and 150,000 per child. Yet kazi ile mingi ni sisi tunafanya, na kodi ikigawa sisi ndio tunagawiwa kidogo. Kwa hivyo pale katika bunge mtatuona katika mvurutano wa one man, one shilling, one vote. Lazima kila mtu apewe haki yake.
Hapa Kiambu shule za upili ambazo zinafundisha watoto wametoka kaunti zingine, sitaki kutaja majina, wanatoka huko wanakuja kusomea hapa kwa sababu kuna quota system. Na kwao hata wakipata hii pesa tunapata ya CDF, hawajengi mashule, hawajengi madarasa, kwa sababu watajenga kwa nini? Na wanajua watoto wao watawapeleka Kiambu wakuja wasomee hapa. Sisi basari yetu inakuwa strained, sisi ndo tunajenga madarasa hapa. Sisi basari yetu inakuwa strained kwa sababu tuko na watoto wengi. Sisi basari yetu inakuwa strained kwa sababu watoto wetu wanapata pesa kidogo. Wale kazi yao ni kujenga majumba kubwa huko na huku Eastleigh na kwingine. Sisi hiyo maneno tumekataa. And there must be parity in distribution of the national resources. If there is no parity in distribution of national resources, there cannot be parity in distribution of votes. So sisi tukirudi pale bunge tunasema watu wasomee kwao.
Na Kenya inaadhimisha mwaka mmoja tangu kufariki kwa aliyekuwa rais wa tatu wa nchi hii Emilio Mwai Kibaki, aliyefariki akiwa na umri wa miaka 90. Alizikwa wiki moja baadaye nyumbani kwake Othaya, Nyeri, baada ya Wakenya kupata fursa ya kutazama mwili wake kwa siku tatu mfululizo mapema wiki hiyo na hafla ya kitaifa ya buriani pia kuandaliwa. Kifo chake na maisha yake hadi leo yamezidi kukumbukwa, huku rais wa sasa William Ruto kwa wakati mmoja akimtaja Kibaki kama rais bora zaidi kuwahi kutumikia taifa hili. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia kumbukumbu yake hayati Mwai Kibaki.
Tarehe kama ya leo, mwezi kama huu, mwaka uliopita, Aliyekuwa Rais Mwai Kibaki alipumua kwa mara ya mwisho na kuiaga dunia akiwa na umri wa miaka 90. Taarifa kuwa Kibaki hayuko tena zilithibitishwa na rais wakati huo Uhuru Kenyatta na kuashiria mwanzo wa kipindi cha maombolezo ya kitaifa. Mwaka mmoja baadaye, Kibaki huenda hayupo, lakini ungali anakumbukwa na kuenziwa sio tu na wadogo bali pia wakubwa.
Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa.
Wengi wakimmiminia sifa kama kiongozi aliyekomboa taifa na kuliweka panapofaa kupitia njia tofauti.
Unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku.
Mojawapo ya njia hizo ikiwa kufufua uchumi wa taifa uliokuwa umedorora alipochukua usukani na ukawa kwenye hali ya kupigiwa mfano alipostaafu.
Tulipoingia kwa serikali na Kibaki tulipata kama hakuna chochote huko, lakini serikali inakwanga pesa unarogota mwezi huu unatumia ile ya mwezi juzi, mwezi jana. Tulikubaliana na Kibaki tuzibe hapa, tuzibe hapa, tuzibe hapa. Basi pesa ikaanza kujaa, ikaanza kujaa, ikaanza kujaa. Baada ya mwaka mmoja, mwaka ya pili, baada ya miezi 6 tukawa tuko na pesa mingi.
Aidha, hayati Rais Kibaki anakumbukwa kwa kuzindua elimu ya bila malipo katika shule za msingi, elimu hiyo kwa pakubwa ikisalia hivyo hadi sasa.
Kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwangwa makofi.
Kibaki pia anakumbukwa kwa kuwa kwenye mstari wa mbele kwenye mchakato wa kutafuta katiba mpya nchini, matunda makubwa ya katiba hiyo yakiwa ugatuzi na makuzi ya demokrasia. Hata hivyo, baadhi wamemkosoa Kibaki kwa kupigisha taifa hatua mbili mbele kiuchumi ila tatu nyuma kisiasa. Makabiliano makali ya kisiasa yalishuhudiwa kati ya mwaka 2002 alipoingia mamlakani na mwaka 2013 alipofunganya virago, na yanasemekana kuchangia pakubwa machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Yote 9-10, wengi wanakubaliana na kauli ya Rais Ruto kuwa Kibaki yungali rais bora kuwahi kulitumikia taifa la Kenya.
A distinguished public servant that rose through the ranks, both in the opposition and in government, and of course, the greatest president Kenya ever had.
Rekodi hii ikisimama tisti zaidi ya mwongo mmoja baada yake kustaafu. Swali ni je, itaweza kuvunjwa? David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Ama kweli Mola endelee kuilaza roho yake mahali pema penye wema. Mtazamaji, tutamatishe taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Mengi zaidi ni mwendo wa saa 1. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri njema, kwaheri.